Pia ya kukumbuka ni tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10, kila mmoja kwenda kujiorodhesha katika lile eneo lake. Kama ni kwenye mtaa wako, kijiji chako, kitongoji, ukajiorodheshe pale tayari kwa ajili ya kushiriki uchaguzi huo. Kwa hii ni muhimu sana, lakini pia tuwahimize vijana wetu ambao yamkini wakati uchaguzi uliopita walikuwa hawajafikisha miaka 18, lakini sasa wamefikisha miaka 18, na wao wawe ni miongoni wa kujitokeza kwenda kujiorodhesha. Na yule ambaye mwezi wa 11 tarehe 27 atafikisha miaka 18, na yeye ajitokeze kwenda kujiorodhesha. Na kwa wale wenye sifa ya kugombea ni miaka 21. Niombe sana, miaka 21, yoyote mwenye sifa kuanzia miaka 21 ajitokeze kwenda kugombea nafasi ambazo zipo. Kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna wale wajumbe wa serikali ya kijiji na wajumbe kwenye vitongoji, lakini pia tunao wajumbe wale wa viti maalum wanawake, pia tuweze kujitokeza, maana katika ule uongozi theluthi moja ya wajumbe wale anatakiwa wawe wanawake. Kwa waheshimiwa, tujitokeze na kuhamasisha wanawake waweze kushiriki katika uchaguzi huu na waweze kugombea nafasi mbalimbali ambazo zitaweza kutangazwa. Kwa hili ni jambo muhimu sana, lakini maeneo ambayo uchaguzi utafanyika, tangazo litatolewa tarehe 16 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tuendelee kufuatilia jinsi ya tarehe za matukio, lakini kule katika maeneo yetu tuwakumbushe wale viongozi walioko sasa madarakani kwamba uongozi wao unakoma tarehe 25 mwezi wa 10. Tarehe 25 mwezi wa 10 hawataendelea tena utekelezaji wa majukumu mengine. Ile tarehe 26 tusije tukaanza kuona yani kwamba kuna mihuri au kuna saini ambazo zimesainiwa na wale. Kwa hiyo ninaomba sana, na nilishawaelekeza pia watendaji kuweza kusimamia hiyo na kufuatilia. Kwa hiyo uongozi unakoma tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa hiyo niombe sana tuweze kujitokeza kujiorodhesha, lakini na sisi ndio tukawe viongozi katika kule kwenda kupiga kura ile siku ya tarehe 27 katika maeneo yale ambayo tutakuwa tumetangaziwa baada ya CHIEN kutoka. Ni muhimu sana. Na watu wenye sifa ya kuchaguliwa lazima awe ni raia wa Tanzania, lakini mwenye umri ule wa kuanzia miaka 21 ambaye anaenda kuchaguliwa. Lakini pia awe anajua kusoma na kuandika Kiingereza au Kiswahili. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni muhimu sana kwamba awe ni mkazi wa lile eneo lenyewe husika. Maana sasa kama akiwa sehemu nyingine tutaanza kuleta mapingamizi, watu wataanza kuweka mapingamizi. Kwa hiyo niombe sana waheshimiwa na wageni wote waalikwa ambao wameshiriki katika mkutano huu, basi tunapoendelea baada ya mkutano tuendelee kuwa wajumbe na mabalozi wazuri kuendelea kuhamasisha swala hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni swala muhimu, maana uongozi huu ndio ule uongozi wa msingi ili tuweze kupata viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niweze kuendelea kuwaomba tuendelee kuombea watoto wetu, vijana wetu wameanza mtihani ya taifa ya darasa la 7. Kwa sasa hivi mtihani imeanza leo tarehe 11 mpaka tarehe 12. Kwa hiyo tuwakumbuke kwenye maombi, Mungu akapate kuwasaidia waweze kufanya vizuri. Lakini huku tukimshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye bado ameendelea kutoa nafasi, yani elimu bila malipo. Watoto wanapomaliza hapo darasa la 7 ina maana kwenda kidato cha kwanza mpaka cha 4 bila malipo. Kwa hiyo niombe sana kuweza wote kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha hawa vijana wakimaliza kesho basi wasije wakatoka katika maeneo wakaanza kwenda kufanya shughuli zingine ambao mahali pengine kumeonekana huo uzoefu kwamba watoto wakimaliza tu anaanza kuenda kutafuta ajira. Kwa hiyo tuwaombee watoto wawe na utulivu, wafikie yale malengo ambao pia Mheshimiwa Rais ana maono na malengo mazuri kwa ajili ya taifa letu. Watoto wapate elimu, kwa hiyo tuwaombee wamalize salama, tuendelee.